Magavana wa kaunti 47 nchini walifanya uchaguzi kuchagua viongozi wapya wa baraza hilo. Gavana wa Meru Peter Munya amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa baraza hilo, huku aliyekuwa naibu mwenyekiti Salim Mvurya akihifadhi kiti hicho.
Mr. Robert Godec.
Gavana wa Marsabit Ukur Yatanni amechaguliwa kuwa kiranja wa magavana. Gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya, ambaye alikuwa miongoni mwa waliotajwa sana kuwa mgombeaji wa mwenyekiti, amechaguliwa kusimamia kamati ya fedha.
Here are the pending functions yet to be transferred. And I suggest you get to know Bwana Wamwangi very closely.
Munya ameapa kuendeleza juhudi za kulinda na kufanikisha ugatuzi alivyofanya mtangulizi wake Isaac Ruto.
Many legislations that are being enacted at the National Assembly level and even at the Senate level that are intended to claw back, take away functions from counties. An attempt to re-centralize slowly through legislation. This is one of the things we must continue guarding against.
Mambo ya afya hayawezi kurudi kutekelezwa na serikali ya kitaifa. Tumesema pia hatutaonyeshwa vile tutapatia maji watu wetu, na pia mambo ya kilimo kama yamegatuliwa kulingana na ibara ya 4 ya katiba yetu, basi haiwezekani sisi tena kurudi kulumbana na mambo haya.
Aliyekuwa mwenyekiti Isaac Ruto amekiri kuwa bado kuna majukumu mengi yanayofaa kugatuliwa, lakini serikali imekwamilia.
I have sadly witnessed the development and enactment of anti-devolution policies, proposed bills such as the health bill and laws. We have highlighted 24 anti-devolution laws and we are still counting.
Jaji Mkuu Willy Mutunga ametaka serikali kuu, serikali ya kaunti na mabunge mawili kubuni njia ya kutatua tofauti zao badala ya kukimbia mahakamani kila mara.
Devolution is irreversible and irrevocable. It's a train that has left the station and it can't be derailed.
Aidha, viongozi wapya wa kamati za baraza hilo pia walichaguliwa. Vincent Oduor, QTV.